Fainali ya shirikisho ambayo ilikuwa inawakutanisha Gor Mahia dhidi ya Nairobi United. Mpaka mchezo unatamatika, Nairobi United wakaibuka na ushindi wa mabao 2-1, jambo ambalo likawafanya wakawa mabingwa. Sasa Gor Mahia wanaungana na Simba Sport Club kuwa timu ambayo haikumaliza na kombe lolote.
Mbona umezungumza Simba?
Simba na wenyewe hawana kombe,
Lakini zipo timu Kamanda Morgan hapo sasa anafurahia.
majirani zao bwana.
Sawa.
Gor Mahia walipoteza ligi wakimaliza nafasi ya tatu, huku bingwa akiwa ni Polisi FC, na jana pia wakawa wamepoteza kombe la shirikisho hapo Kenya baada ya Nairobi United, timu ambayo inashiriki championship ya nchini Kenya, National Super League, ambao hawa ni mabingwa wa ligi hiyo, wakimaliza wakiwa wa kwanza na alama zao 79 na kuwafanya jana pia wakapata kombe lao la pili dhidi ya Gor Mahia. Tukiachana na taarifa hiyo, tukija kuangazia taarifa za usajili leo mkataba wa mchezaji wa Simba Fabrice Ngoma umetamatika na rasmi ni mchezaji huru kuanzia leo. Kwa hiyo timu yoyote ambayo inamhitaji inaweza ikapiga simu pale kumhitaji. Mpaka sasa hivi klabu ya Simba
Tunaweza tukamwona akibaki Tanzania,
Simba hawajatoa taarifa yoyote.
lakini yeye jana pia nimepita kwenye mitandao yake ya kijamii ameaga.
Ameaga, ina maana ataondoka. Tukisalia katika taarifa hizo za usajili, klabu ya Mamelodi Sundowns wapo kwenye mazungumzo na striker wa kimataifa wa Congo anayecheza katika timu ya Pyramid ya pale nchini Misri, Fiston Kalala Mayele. Baada ya kuwaumiza sasa wanamhitaji. Pengine mazungumzo yakikamilika, striker huyo mwenye umri wa miaka 30 atajiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns. Sasa twende pale nchini Marekani tukaangazie kombe la dunia la vilabu ambalo linaendelea kutimua vumbi katika hatua ya 16 bora.
Hapo hapo.
Jana iliendelea kwa michezo miwili. Mchezo wa mapema kabisa jana majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki ulikuwa ni mchezo kati ya Paris Saint-Germain dhidi ya wenyeji Inter Miami. Mchezo mpaka unakamilika, Paris Saint-Germain walishinda kwa mabao 4-0. Joao Neves, mchezaji wa kimataifa kutoka pale Portugal, jana aling'aa sana akipachika mabao mawili na kuwa ni mchezaji wa mchezo, man of the match. Thomas Avil alijifunga, central back huyu, lakini pia Ashraf Hakimi akitamatisha mzigo wa mabao 4-0. Agathon, mchezo wa jana PSG dhidi ya Inter Miami. Inter Miami tunaona wanakula bao 4-0.
Cha kwanza kabisa ambacho
Bieshine TV. All you want.